Jiji lenye vingi vyenye kusimulika, Mwanza. Hizi ni timu mbili ambazo hazijapoteza mchezo wowote katika viwanja vyao vya nyumbani, Pamba na Yanga. Pamba Jiji kikosi chao iki hapa mabadiliko ni wachezaji watatu kutoka ambacho kilitoa suluhu na Mashujaa pale Kigoma. Hussein Masalanga Buffon kwenye milingoti mitatu kwa upande wa wananchi. Israel Mwenda bado yupo pembeni kamilifu kwa Mohamed Hussein, katikati Ibrahim Bacca na Frank Assinki. Kujua kama muda ni sahihi, wakati ambao Pamba Jiji ndio ambao wanatuanzishia mchezo wa ligi kuu ya NBC, akibutua ule mpira juu juu. Ni Pamba dhidi ya Yanga. Mohamed Hussein nyanyua mpira mrefu kwa nafasi, anaingia Okello, Mudathir alinyanyua pasi akiwa kwenye eneo sahihi. Allan Okello anaiset kwa Mudathir Yahya Abbas, aliudondosha tu ule mpira ambao unamaliziwa vyema kabisa ndani ya 18 na muda. Simu hii imeita mapema sana. Matthew Tegis pitisha ule mpira kwa Peter Lwasa. Peter Lwasa unamtoka kile kwenda kupambana Hussein Masalanga anaukamata tena, kuficha tena ule mpira ambao ulimtoka, shuti ambayo ilionekana kuwa dhaifu, lakini alishindwa kukaa kwenye mikono ule mpira. Hussein Masalanga ajaribu Damaro, mpira ambao unakwenda juu ya lango, kwenda kujaribu kwa mguu wake wa kushoto Mohamed Damaro, lakini ngoma inapaa, alikunjua ule msuri, amechezewa faulu mbaya mno Mohamed Damaro. Aliingia Peter Lwasa akaweka mguu, shaka alimgusa kwenye ugoko. Peter Lwasa ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Kadi ya kwanza kwenye mchezo huu dakika ya 18. Mudathir alazimisha kucheza, ambaye ametumia mkono kucheza mpira ule. Kevin Nashon ni foul, mpira ambao utaelekezwa lango la Pamba. Kwa mkono umetumika Kevin Nashon, naam, aligusa mpira kwa mkono, ilikuwa ni wazi. Peleka mpira pembeni, wanaochukua tena Pamba, nyanyua pasi ndefu, mtafuta Matthew Tegis, anagonga kichwa Hussein Masalanga. Wanalalamika wachezaji wa Pamba kwamba Masalanga amecheza foul. Alitoka na kwenda kupiga kichwa ule mpira, na makini pia mkono wake ulimgusa. Na kusema goti pia lilipanda kidogo karibu na mbavu za Matthew Tegis. Zouzoua piga pasi kwenye njia, Allan Okello. Allan Okello anatoa pasi tena, anaweka bao la pili kwa ushirikiano ule ule wa Allan Okello na Mudathir Yahya Abbas. Simu inaita kwa mara nyingine tena, pasi ya Pacome Zouzoua akitoka chini kwa mara nyingine tena kwenye half space. Allan Okello anamtengea Mudathir Yahya Abbas anayepiga simu kwa mara ya pili. Yanga 2 Mudathir Yahya 2. Anabutua ule mpira, anapambana Abdulmajid Mangalo. Mudathir Yahya anawekwa chini na Yona Amos, ni foul. Anaonyesha kadi ya njano nahodha wa Pamba na mlinda mlango nambari 1 Yona Amos. Alichelewa kufika kwenye mpira ambao aliudokoa Mudathir Yahya ambaye akaenda kupigiza mwili wake chini. Baka anaamua kurejesha nyuma, wakati filimbi ya Sifu Amon kutoka Mbeya inakamilisha dakika 45 za kwanza ambazo zimekuwa bora kabisa kwa Yanga kupata mabao mawili. Sifu Amon kama alivyofanya kipindi cha kwanza kuanzisha mechi na kisha kuwapeleka mapumziko, anafanya vivyo hivyo tena kwenye mwanzo wa dakika 45 zingine.
Pacome Zouzoua toa pasi kwa nje kidogo, Okello ameucheza ule. Yona Amos amecheza foul Ibrahim Abdullah Bacca. Pacome Zouzoua alitoa kwa nje kidogo, ukimtazama Allan Okello, mpira ambao anaucheza Yona Amos, anaingiza cross ile kwenda kutafuta nafasi, anajaribu Yonta peleka nje, Yonta Camara unapita juu ya lango na pengine utaenda kukutwa sasa Rock City Mall, mbali sana na lango la Hussein Masalanga lilipo. Aingiza pasi kwenye njia kwa Mudathir Yahya, pasi ya kisigino kwa Pacome Zouzoua kwenye njia Zouzoua napambana, watu wanachukua mpira. Mohamed Hussein, Hassan Kibailo pambana kuficha mali, Zimbwe bado yuko nayo, anababatiza. Hii hapo aligeuka Zouzoua, kakutana kizaazaa cha Hassan Kibailo, ing'ang'ania kama kupe kwenye mwili wa ng'ombe. James anajaribu mashinga mpira chini chini, Matthew Tegis unamtoka Masalanga ule mpira, anawahi tena, amewahi tena mpira Hussein Masalanga aliingia, alijaribu kuudaka lakini aliugusa kidogo kupoteza uelekeo wa Matthew Tegis Momanyi. Anaingia Maxi Nzengeli, Maxi, Maxi! Hawaonekani kuwa wamekata tamaa, hawaonekani kuwa wametosheka. Kadiri muda unavyoenda ndivyo hamu inawaingia ya kutaka kufanya zaidi na zaidi. Wananchi alitengewa tena na yule yule triple assist ya Allan Okello. Maxi anaiua mechi, anamwacha chini ya Shihanda akipata mateso, anaweka msumari mzito sana kwenye jeneza la Pamba. Anaonyeshwa kadi ya njano kwenda kuchezewa foul. Filimbi inaukamilisha mchezo. Sifu Amoni amesimama katikati kusimamia sheria 17, lakini wananchi ambao wanafanikiwa kushinda mchezo huu. Hussein Masalanga anaondoka na clean sheet kwenye mchezo wake akivaa jezi ya Yanga dhidi ya Pamba. Pamba Jiji 0, Young Africans 3. Muda wote wa mchezo ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.